Wameshauriwa kupata mafunzo kuhusu ajira baada ya kuhitimu masomo vyuoni kama njia mojawapo ya kujitayarisha wanapotafuta nafasi za kazi. Kulingana na Catherine Karambu, afisa katika shirika la Brighter Monday, mitandao ya kijamii imechangia pakubwa kutathmini ikiwa mmoja atapata ajira au la, na waajiri wengi hurejelea mitandaoni kutathmini mienendo ya wanaosaka ajira.
Ukosefu wa ajira hasa baina ya vijana unapozidi kuwa donda sugu nchini Kenya. Sasa imebainika kuwa wengi wa vijana hukosa ujuzi maalum katika ajira mbalimbali wanapotaka kazi ile. Hivyo kuelimisha vijana hawa kuhusu matarajio ya kazi huweza kuwaandaa kuwa tayari kwa soko la ajira. Catherine Karambu ni afisa katika shirika la Brighter Monday Kenya.
The biggest challenge employers have is in terms of other skills in addition to technical skills that young people have, which is primarily soft skills. We're here to enhance their employability skills and their entrepreneurship skills, all in the aim of providing and placing them in dignified and fulfilling work. This is because we have seen challenges, of course, in charting up clear maps into how they can get into jobs.
Hata hivyo, athari za mitandao ya kijamii zimetajwa kuchangia pakubwa kutathmini ikiwa mmoja atapata ajira au la. Maafisa wakieleza kuwa waajiri wengi hurejelea mitandao kutathmini mienendo ya wanaotafuta ajira, huku wakionya vijana kuwa makini ni kipi wanachoweka katika mitandao ya kijamii.
But the internet always forgets. So by them coming here and understanding the implications that they bring upon their personal brand will live to affect them. Of course, in addition to just screening your CVs, employers will do their due diligence. They will come and do a verification check. Who are you online? Because that also affects how you relate to their clients.
Wakieleza kuwa mtoto wa kike amelegea kuhudhuria mafunzo haya ikilinganishwa na yule wa kiume, hivyo ikiwabidi kuandaa mafunzo maalum kwa mtoto wa kike. Hata hivyo, baadhi walionufaika wakitaja umuhimu wa mafunzo haya baada ya kuhitimu na kubadili taswira potovu kuwa wanawake hawawezi kazi husika.
With rolling out a couple of activities, we've noticed that women respond to in-person training. So Empower Her is specially curated to reach young women who are otherwise not able to come for online training, going to where they are, going to the counties where they are.
And that has inspired me so much to be a better me, to be a better woman in the society, and to also work hard and to put away the gender stereotyping that only men can do this. Even women can do some things that are stereotyped that men can do.
Kwa upande wake, waziri wa vijana katika kaunti ya Machakos akikashifu visa vya dhuluma za kijinsia vinavyoshuhudiwa katika maeneo ya kazi.
Sometimes you have the brains and the drive, but not the contacts. And let's face it, not every old boy network is welcoming to new girls. Many women still experience discrimination of harassment, and some remain silent because systems don't always protect them.
You look at your background, which is also very important in things that you want to do. Your background is going to play a role. You cannot want very expensive things that probably your parents cannot afford. Si ni ukweli?
Isaac Musyoka, Undugu TV.